Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Well, bon, tumerudi tena kwa mara nyingine. Naona viatu viko mikononi na sekunde kama vile 30 tu mazoezi imeanza huko nje. Kumetokea kitu gani huko ndani?
Ya mpira una matokeo mengi sana, na tulianza mazoezi vizuri, tumechemsha timu vizuri, kama vile mliona tumeanza vizuri pale sana.
Right.
Ya, lakini baada ya hapo tulifanya warm up, kufanya demarcage, makocha wakaja wakagawa timu, ya tukaanza kufanya mazoezi vizuri sana.
Nice.
Baada ya pale tukaanza mazoezi, nikapewa nafasi nikakosa nafasi ya kwanza, nikapewa adhabu, baada nikarudi uwanjani. Punde kidogo nikapewa mpira nakimbizana na beki kama vile namba 10 nilikuwa nacheza pale. Ubovu wa bahati uwanja wetu hajakaa kwenye square nzuri ya mguu kapinda kwenye uwanja pale. Sasa nimejisikia vibaya, nikaa nimeomba kutoka nje.
Oh.
Yeah.
Ambo, nifikiria labda umeraruriwa na mtu ndani ndio maana umetoka nje. Hakujatokea kama kitu kama hicho.
Ya, hamna mchezaji yote ambaye amenigusa, niseme tu kosa ni uwanja wetu ndio umekaa vibaya na hiyo ndio imetokea kuwa hivyo.
Okay. Poa, kuna tetesi ambazo zinaongeleka hapa kusema kwamba kuna mchezaji ambaye ama wachezaji ambao wanaumiza wengine sana kwenye mazoezi. Yaani tunafahamu maandalizi ya game, ila watu wengi wana majeruhi sasa hivi kwa sababu ya kutokea mazoezi. We una kitu gani cha kuongea kuhusiana na hicho?
Ya, mimi niseme mpira wa miguu ni mpira ugusana sana. Ya, kwa bahati mbaya labda sio nia yake kufanya vile, lakini lazima igusane miguu ambayo iko pamoja. Ndio maana nakwambia kwamba sani ambazo ziko pamoja lazima zigongane. Ni kama gisi tuko hapo uwanjani hapa, lazima tukiwa tunacheza mpira hapa miguu yetu itaendana, na ikikugusa tuwe tayari kama kuchukuliana kama vile fair play tu, kwamba ni mwenzangu amenigonga, unampa moyo kuliko ni mwenzako anakugonga au umegonga alafu anambia sijamgusa bana. Hiyo kidogo inaletaga hamasa mbaya kwa mchezaji. Kidogo tuwe na muda kama na huo, itatusaidia sana.
Nice, nice. Ya, nimeona maswali ambayo nimekuuliza hapa ni maswali ya uchokozi, but umejibia kwa hekima na nafikiria labda watu kama nyie ndio wanahitajika kujenga hii timu kwenda mbele. Na kama hii timu inafanya vizuri, nafikiria labda watu kama nyie mnachangia sana. So kwa hiyo nasema asante sana kwa mchango wako kwa timu.
Asante sana kwa muda wenu pia, na tunapenda watu kama nyie hapa. Mimi nishukuru sana viongozi, nishukuru wote timu ambayo iko inakuja kutusupport kwenye mazoezi, kwanza staff ambayo iko nje, staff ambayo iko inacheza. Kweli hiyo hamasa yenu kufika kwenu tupatie na sisi hamasa kwa kuandaa ligi ambayo iko mbeleni hapa.
Nice.
Na nina imani nawatia moyo sana hao ambao ni viongozi kwamba na mashabiki wote, siku ile ya Jumamosi tarehe 10 game itakuwa nzuri na kuna ushindi wetu pale.
Oh, yeah, na kuhusu ligi unasema kuna ushindi wetu. Kwa nini unasema kuna ushindi wetu? Ila kwa sababu tumeshacheza ligi nyingi na nimeuliza ule mwingine mchezaji ambaye alitangulia mbele yako hapa, amesema kwamba na sisi tuna ushindi wetu na tuna ligi nyingi, ligi ambazo tumeshacheza na zote tumefeli zote vibaya tena sana. Kwa nini unasema kuna ushindi wetu sasa hivi?
Ya, nimeangalia mazoezi ambayo tunaandaa mpaka sasa hivi. Gisi timu inajumuika kwenye mazoezi, gisi makocha na uongozi wote ambao wanafika wanatupatia ile hamasa. Na ninaangalia mwaka jana mechi zetu ambazo tumecheza na timu mbalimbali, ni timu nyingi ambazo tulishinda, ni nyingi tulishinda, inaweza kufika tu ni moja au mbili tumekosa, lakini tukiangalia tulikuwa vizuri. Mazoezi ya mwaka huu ni mazuri zaidi tofauti na mwaka jana, labda tu hamjaliona hilo. Ndio maana nina matumaini sana kwa timu ambayo tutacheza nayo Jumamosi ijiandae, vijana wanajiandaa vizuri sana uwanjani.
Poa. Mimi ni mchezaji ndio, right? Na mazoezi mwaka huu na mazoezi mwaka jana utofauti haupo mwingi sana hivyo. Labda nasema tofauti ambayo nimeona ni wachezaji ambao naona hapa kuna wachezaji sura mpya nyingi na wote ni vijana. Unasema tunaweza tukashinda mwaka huu kwa sababu ya wale wazee wazee wamekaa chini, ama kwa sababu vijana wadogo wamekuja wapya ndo nguvu imekuja mpya, ama nini? Kwa sababu unasema hivyo?
Ya kwanza niseme kuna nguvu ambayo imeongezeka kweli, ipo, ambao ni wachezaji wapya, lakini pia ukiangalia uwanjani kuna wachezaji wale wa zamani wakongwe bado wanawapa hamasa ambao vijana wanakuja na wanaweka kwenye mstari, na bado wale ambao wanakuja wanafuata wakongwe jinsi wanafanya. Na nina imani wakiweka gepo la wakongwe na gepo ile ambayo ni mpya, timu itakuwa ni timu nzuri sana. Ndio maana na matumaini makubwa.
Poa. Kuna game ambayo ilitokea ya watu ambao wanaoa na watu ambao hawajaoa. Game matokeo ilikuwa kwamba watu ambao hawajaoa walipiga goli kama karibia 4 hivi kwa 0, na watu ambao wanaoa hawakupiga hata shuti moja kwa goli, na watu ambao wanaoa wengi ndio watu ambao walirepresent timu mwaka jana. So hiyo nayo inachangia kwa kusema kwamba mwaka huu kuna utofauti kwa sababu ya hilo, kwa sababu wale ambao hawajaoa wengi ndio wako hapa na ndio timu mpya ambayo ipo sasa hivi.
Ya, ukiangalia ile game ambayo tulicheza ambao wameoa na ambao hawajaoa, ya ilikuwa ni game ambayo ni nzuri. Yale ni matokeo uwanjani.
Yeah.
Kwanza yale ni matokeo uwanjani ambao unapokuwa mnacheza lazima itakuwa timu itashinda au mwende drone. Yale matokeo uwanjani zote ni timu hii moja ambazo zilicheza pale. Sasa ukiangalia ile sasa, ukichukua huku, ukichukua na ile ambao walifungwa, wale walifungwa na ambao walifungwa, ukitengeneza timu pale, ninaamini hiyo timu inaweza kuwa nzuri zaidi. Ukiangalia tu kiundani ni timu nzuri zaidi kwa sababu wote ni timu moja.
Nice, nice. Poa poa, so ushindi ni wetu Sunday ama Saturday ama?
Yeah, hilo lipo wazi, hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Mimi nitakuwa pale nje nawapatia tu hamasa vijana wangu. Ninaomba sana hawa watangazaji mfikieni siku hiyo, mtafurahi bwana.
Poa, so kwa hiyo watazamaji wa Moz Public TV, Saturday ni ya kwetu, ushindi ni wa kwetu. Moz Public TV on top.